Tumesema mtu anayeasi anaacha kufuata maagizo, anakuwa anajipangia mwenyewe. Mtu anayejipangia mwenyewe anafuata cha kwake. Ukikuta mamlaka ambayo haijaasi huwa itatembea pamoja, itaagizana vizuri na itafuata maelekezo vizuri. Mamlaka ambayo ina waasi ndani, hakuna kitu kinachofuatwa mahali hapo. Kwa hiyo utatambua kuna dhambi ya uasi. Kama kanisa utaliona kila kitu kinachoagizwa hakifuatwi. Kuna watu wanajitenga mbali na yale maagizo, kama vile Adamu ambavyo ameagizwa asile tunda la mti wa katikati, yeye amekula. Kile kitendo cha kula lile tunda kinyume na maagizo ya master wake, ya Mungu wake, ya muumbaji wake, aliyemuumba, aliyemfanya awe na vitu vyote vinavyomzunguka, isipokuwa tu mti wa katikati amezuiliwa. Kuna wakati mwingine mtu unapewa vitu vingi, lakini pengine ukazuiliwa kitu kidogo tu. Hicho kitu tu kidogo, mtu mwingine akaja akakutimizia hicho kitu, unaasi mamlaka yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawa hakuyaona yote matunda, ila eti shetani amemwambia hili tunda ukila hautakufa. Yaani limetamanika tu kwa kulitazama. Hawa akachuma, akala, akampelekea na mumewe akala. Kuasi. Bwana atusaidie sana. Na inanilinganisha na stori za mtaani kwamba mwanamke anaweza akanunuliwa gari, lakini akasaidiwa kuwekewa mafuta, anahamia kwa yule aliyemwekea mafuta na kumsaliti mume wake aliyemnunulia gari. Anaweza akanunuliwa gari, lakini pale njiani ilipokwama, yule mvulana aliyemsaidia kulitoa lile gari pale, kuunganisha tu kifaa ambacho yeye huyo mwanamke alikuwa hajui, ila kwa sababu alijitokeza mtu akamsaidia, anasema huyo ana roho nzuri kuliko mume wangu. Adam na Hawa wamepewa bustani yote ya Edeni, wailime, waitunze, miti yote, matunda yote yako chini yao. Yaani mti tu mmoja tu wanaona shida, wanamwasi Mungu kwa uongo wa shetani ambaye hajashiriki kuwaumba, hajashiriki kutengeneza ile bustani, ila tu kwa sababu amekuwa muasi, kwa hiyo anatafuta waasi wengine. Sisi tulisema jana kwamba Kora alipotaka kuasi utawala wa Musa alitafuta watu wengine. Wangapi wale? Na walikuwa watu gani wale? Viongozi na watu wenye sifa, watu maarufu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo shetani kwa kuwa ameasi anatafuta watu wenye baraka, akina Adam na Hawa, anawafanya waasi na wenyewe wakaasi. Sasa matokeo ya kuasi ni kujitenga, wakajificha. Hata leo ndani ya kanisa, wakati mwingine utafikiri mtu ni mtakatifu, mpole mpole tu, anajitenga. Alikuwa anakaa mbele kwa kuwa anajua na uasi ndani, anakaa kule. Ndio kama wale, yeye sasa hana ujasiri wa kusema chochote, nafsi yake inamsuta, anajitenga kwa kila kitu. Ndio wale tulisema hao wanakaa kule nyuma na wanakuwa na sifa zile Za washiriki wengine wana masifa ya upelelezi, ya basi anabaki kuwa mpelelezi. Washiriki wa upelelezi wao wanasema nini kanisa? Kile walichosema kile, mimi nilinyamaza tu, kwani kina maana yoyote? Bwana Yesu atusaidie.